Wewe sasa mharibu mazingira, wewe sasa. Ah, anayejaa ukweli. Vipi mzee?
Kama gaa
Yaani umekosa sehemu zote za kuharibu mazingira mpaka hapo.
Ah, sasa nimebana mtani yenyewe kama mita 10 hivi rafiki yangu kojoi brother.
Ah, yaani kubanwa sio changamoto.
Mm.
Changamoto mazingira unayaendo vipi? Sasa kama wewe kijana, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuharibu mazingira, unahisi nani atayaweka sawa? Sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunatakiwa tukataze. Sio mpaka tukute sehemu maonyo yamewekwa hairuhusiwi kutupa taka, hairuhusiwi kukojoa. Huo zamani bwana.
Basi fresh bro, mimi nimekuelewa.
Mm.
Sema si mbona majani majani yale.
Swala sio majani. Wewe unafikiri hapo katengeneza kigadeni fulani hivi watu hawapoi?
Ah, basi aishi brother, nimekosea.
Eh, yani opening space haitakiwi kutumika vibaya kwa sababu hata kama unavyotaka kuja kutumia vizuri, yani unakuwa unatengeneza conflict ambazo zinakuwa hazieleweki. Na sisi kama vijana tunatakiwa tutunze mazingira yetu.
Ah, brother leo una maneno kibao.
Alafu sasa kuna kitu ambacho nataka tuzungumze tukiweke sawa. Hivi
Ya,
wewe hujafikiria swala la kujiajiri?
yaani nijiajiri mimi mwenyewe.
Eh, tuache kutengeneza foleni kwenye viwanda vya watu, tuache kutengeneza slogan mbaya mtaani, kwa sababu ajira hakuna, vijana tunateseka, ni slogan mbaya.
Mm.
Tukitumia vizuri bongo zetu, tukitumia vizuri vipawa tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, tunatoboa.
Mm. Ujue brother, ujue umeongea point, ujue brother.
Ii.
Yaani umeongea pointi moja kubwa kinoma yani.
Maskani zisitufanye tukaonekana watu wa ovyo. Maskani ndo panazalishwa misemo ya ajabu. Maskani ndo sehemu ambayo maskini wengi wanapatikana. Maskani ndo sehemu inazalisha wezi, sababu hata one day yes limepatikana maskani. Amnaga one day yes, ni lazima ufight for hadi.
Sasa mwenyewe ujue nashangaa mtu one day yes yupo pale pale. One day yes. Hapo sasa brother, ujue sasa hivi ujue hata serikali nayo imejikita kwa sisi vijana.
Ndio, ndio.
Umeona eh? Kuna mikopo wanatoa.
Eh,
Sasa na ile mikopo nasikia haitoki bila kutengeneza kikundi.
lazima mnakuwa watu wanne, watu watano, mnatengeneza katiba.
Eh. Eh, eh.
Mkishatengeneza katiba yenu, mnaenda kufungua akaunti yenu pale.
Yeah.
Mkienda kuomba mkopo serikalini, wanawapa mpaka milioni 50
Kwa hiyo ina maana pale tunaenda kufungua na akaunti ya benki kabisa.
ya benki ya kikundi na pale mnajichagua wanachama watatu na viongozi wawili.
Da.
Hiyo hela haiwezi kutoka mpaka watu wote wakubaliane.
Sasa wewe hapo unaona tufanyaje? Kwa sababu ujue serikali imetuwezesha kama hivi vijana. Sisi tupo wawili hapa, mimi na wewe barabarani, lakini tutafute nini vijana tungekuna sisi tupate, kwa sababu kujiajiri
Mm. Mm-mm. Mimi unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, lakini unatakiwa uangalie umoja wenyewe.
ni nguvu. Mm. Ni udhaifu. Mm.
Can imagine tunakaa mimi, wewe, wakusmata Gembe,
Mm. Eh. Eh. Eh.
Tutagombana tu,
Tutagombana kivipi wakati kikundi tunakiunga kizuri, twende tukapate mkopo?
tutagombana. Nanga akishakopa hiyo hela atataka asilimia zake, atakunywa pombe. Je, akishachukua hiyo hela atahangaika maduka ya nguo.
Kumbe brother umeenda mbali.
Gembe, Mungu wangu, wanawake watajuta, watajuta. Wewe sasa, wewe sasa, hey. Hey, hey.
Ah, sasa mbona wewe umeenda mbali?
Naona utafungua chadi show.
Yaani ujue wewe nanga umeenda mbali. Masuala ya kusema yeye tena tuchukue mkopo kale mtungi sio kweli. Tuchukue mkopo tufanye biashara.
Hatuwezi tukafanya biashara sisi, hatuwezi sisi, hatuwezi.
Wewe si umesema tujiajiri wenyewe hapa?
Si unaangalia na watu wa kuwa nao bwana. Sisi tukeneza kundi, hiyo hela tunaenda kufungwa na serikali bwana. Wewe sikiliza, mimi maana yangu ya kujiajiri, angalia fursa, chukua fursa, nenda nayo, nenda nalo, nenda nalo, nenda nalo, chukua fursa, unaenda nalo.
Nenda nao.
Fanya hivi, wewe unatakiwa uangalie kwa siku unatumia shilingi ngapi
Mm. 2,000.
siku nzima.
2,000 kwa sababu asubuhi nakula jero, mchana nakula buku, usiku naua jero na chai na lala.
Eh, eh.
Mi 2,000 tu inanitosha kwa sababu mchana ndo natumia nguvu kazi.
Ah, see.
Eh.
Ah. Hey, baba sawa, lakini akijaribika kitu, kwa hiyo unatumia 2,000 kwa siku.
Mm. 2,000 kwa siku. Na hata huo mkopo nitakapopata nitaongeza juhudi ile hela.
Sikiliza hapo ndo tunafungwa fala wewe. Wewe unatumia 2,000 kwa siku afu ukakope milioni 30 unataka serikali itufunge. Wewe vipi bwana wewe?
Basi fresh wewe, hebu wewe tunafanyaje sasa?
Plan, focus, focus.
Eh, plan. Mm. Mm.
Tujiajiri, tuangalie fursa, tuende nayo. Kijana wa leo, use brain, fata fursa.
Sasa wewe hela unayo hapo mfukoni ya kujiajiri kwanza kabla hujapata mkopo?
Tunachotakiwa kufanya, wewe unatumia wewe unatumia 2,000 kwa siku, unatumia 2,000 asubuhi usinywe chai, asubuhi tu
Eh. Eh.
Afu ile jero.
Jelo lile. Ligi si zimeanza sasa hivi.
Ligi za nini?
Ligi ya Uingereza imeanza, ligi ya La Liga imeanza Spain, Serie A imeanza Italy, si unaelewa? Na hata ile Serie A nyingine ya Ufaransa na PSG wameanza. Ziangalie zile timu zilivyosajili watu. Umeona zile timu zilivyosajili? Mfano mzuri, mchukue Manchester United. Jinsi alivyofanya usajili wake vizuri, Newcastle atoboi. Newcastle atoboi. Akitoboa Cape Sulu. Unachukua timu zako 10 ama sio timu 10, unatafuta odi. Unatafuta odi ya 100. Si unajua unachukua timu zako kadhaa unatafuta odi ya 100. Odi ya 100 ukitia 500 kwenye odi ya 100 kwenye 500 unaizungumzia 500,000. 500,000 500 kwa unazungumzia 50,000. 50,000. 50,000 hiyo unapiga. Ukishapiga 50,000 hapo ndo unakuwa na mtaji mzuri. Unachukua 10,000 unakuwa unatafuta odi yako ya 30, 300,000. Mdogo mdogo unaenda nalo, unaenda nalo, unaenda nalo, unaenda nalo, unaenda nalo, unaenda nalo. Tap, unakuja unatengeneza hela nzuri. Ha? Au unaonaje? Mimi hiyo vitu tunaangalia, tunatakiwa tuanze wiki hii. Wiki hii tunakaa, tunachunguza, tunaangalia. Nani tunamkataa, nani tunampa. Nani tunamkataa, nani tunampa. Tunatia hela. Jelo jelo, jelo jelo. Maraba, jelo jelo jelo.